Afadhali umekuja Kisoda. Rafiki yangu, ulivyokuja tu nimepata kampani. Ngoja nikwambie kitu. Mimi nataka niingie katikati ya huu msitu ili niende nikachume ile dawa ya husakula na nimpelekee babangu aweze kusimama tena. Sasa ulivyokuja najua utanisindikiza. Lakini umetokea wapi? Mbona sijaona ukinifuata nyuma? Lakini sawa, si utanisindikiza? Ah, Kisoda, sinaongea na wewe. Mbona upo kimya?
Karobo rafiki yangu, nakupenda wewe na nampenda na baba yako. Na mimi mwenyewe natamani baba yako aweze kusimama tena. Na ndio maana najitahidi sana kutafuta namna ya kumsaidia. Karobo rafiki yangu, umeona msitu?
Abe Kisoda.
Hata mimi siwezi nikauingia. Kwa sababu kuna mipaka. Humo ndani kuna vitu vya ajabu. Kwa hiyo inabidi utafute njia sahihi ili uweze kuingia bila kudhurika. Na ndiyo hiyo njia tunaitafuta ili tuweze kuingia, tuchukue dawa na tuende kumsaidia babako. Umenielewa Karobo? Kwa sasa naomba urudi nyumbani. Hauwezi kuingia katika huu msitu. Ukiingia tu utakufa.
Nitakufa Kisoda?
Ndio utakufa, kwa sababu hata mimi huu msitu nauogopa. Hivyo basi rudi nyumbani. Tutatafuta hiyo njia ili tuweze kuipata dawa.
Kwa hiyo tunaondoka wote Kisoda?
Hapana, mimi sitafika nyumbani kwenu. Nitaishia pale njia panda.
Basi twende unisindikize.
Twende.
Karobo mwanangu.
Abe baba.
Ulikuwa wapi? Hivi unajua mama yako alikuwa anakutafuta. Kwa sasa hivi ameondoka. Inabidi ukabadilishe nguo ili ya kukutumisha kwa sawa. Haya, nenda huko.
Binti yangu,
Amerudi.
Binti yangu, binti yangu, binti yangu.
We dada, unataka kuingia katika huu msitu? Unaufahamu vizuri? Huu ni msitu ambao unapoteza watu, lakini kama unajiamini, mimi ninaweza kukuruhusu kaingia, ila nikikuangalia wewe ni mweupe, ukiingia humu sidhani kama utatoka salama. Mbona huu msitu ni maarufu sana, ina maana huna taarifa zake? Kama unajipenda rudi ulipotoka, na kama haujipendi ingia.
Hapana, siwezi kuondoka, maana binti yangu aliniaga nyumbani anaenda kuchuma dawa na nina wasiwasi atakuwa ameingia katika huu msitu. Kwa hiyo siwezi kuondoka na binti yangu nikamwacha hapa. Sasa sijui itakuwaje.
Sidhani kama huyo binti yako ameingia katika huu msitu, maana kila kiumbe kinachoingia kwenye huu msitu huwa mimi napata taarifa, aidha kina uwezo au hakina uwezo.
Kwa hiyo sasa tunafanyeje?
Nimekwambia kama unajiamini ingia, na kama unaogopa ondoka haraka sana.
Mama, najua ni mtu mzima na utu uzima siku zote ni dawa. Sitaki kufanya maamuzi yoyote yale. Nikaamua nije niongee na wewe ili ujue tabia mwanao.
Tabia gani tena hiyo mwanangu?
Mama, mimi nampenda sana mwanao na nampa kila kitu ambacho nachokihitaji na anaishi naye vizuri sana kwa amani na upendo. Sijawahi gombana naye hata siku moja, lakini mwanao amefikia hatua ya kunichiti mimi. Nimemsikia kwa masikio yangu akiongea na mwanaume haje ndani ya nyumba yangu mimi, na isitoshe amemtamkia kuwa anampenda. Mama, kwa kuwa mimi nilimpenda mwanao, nilihitaji naye anipende kama mimi nilivyompenda.
Lakini nikasahau kuwa na yeye ana haki ya kuchagua mtu ambaye anayempenda kama mimi nilivyomchagua yeye. Kila siku nikizidi kumuonyesha upendo, yeye anazidi kuniumiza tu. Na sijui kwa nini mama yangu.
Yamekuwa hayo mwanangu? Mbona mlipofika pabaya sana? Naomba swala hili niongee mkiwa wote wawili pamoja, niweze kuliweka sawa hili. Mimi sikumfunza hivyo mwanangu.
Sawa mama, basi kama inawezekana tungeenda hata sasa hivi, ili mradi swala hili liishi na mambo mengine yaendelee.
Sawa mwanangu, tunaweza kwenda, lakini da, Remi, Remi, wewe ni mwanangu wa kukuzaa. Rasa, nawe pia ni mwanangu kwa sababu unaishi na binti yangu. Remi, kwa tabia uliomfanyia mwenzako sio vizuri kabisa. Hata mi mamako sina kabisa tabia hiyo. Kwa nini umemfanyia hivyo mwenzio? Ukiangalia kijana watu mstaarabu kama nini, na ana moyo wa upendo mkubwa, huoni aibu? Hata mi mamako kaweza kunitibia sasa hivi na afya nzuri, na sio kunitibia tu, mpaka pesa ya mtaji kanipa nifanye biashara. Hata hivi unavyoniona ni kwa msaada wake. Sasa kwa nini unakuwa hivyo mwanangu? Hebu niambie, una tatizo gani?
Hapana mama, haiko hivyo. Yeye akitoka akienda kazini, mi huwa napenda kutoka kukaa pale nje getini, huwa na refresh mind. Sasa nilivyokaa pale getini, alipita rafiki yangu ambaye nilisoma naye, akashangaa sana kuniona pale. Kwa hiyo nikamwelekeza kila kitu kuwa mimi ndo naishi hapa na mume wangu, tukabadilishana mawasiliano. Na kipindi tunasoma tulikuwa tuna mambo ya utani utani, kutaniana na kupenda hivyo. Kwa hiyo siku ile mume wangu alivyonikuta, alinikuta namwambia nakupenda. Basi akahisi kama mimi namchiti, lakini sio hivyo mama yangu. Mimi siwezi kufanya hivyo.
Ah, mke wangu, sasa mbona kuniambia kama ni hivyo mpaka nimeenda kumsumbua mama? Sawa, sikia sasa, nachokiomba kitu kimoja tu mke wangu, sitaki kabisa urafiki na watu wenye jinsia kama yangu, kwa sababu siku zote nasemaga hamnaga urafiki kati ya mwanamke na mwanaume. Nahofia sana kukupoteza. Tumeelewana
Sawa, nimekuelewa.
mama? Naomba unisamehe sana kwa usumbufu. Yote haya ni mapenzi niliyokuwa nayo juu ya binti yako, ndio imepelekea mpaka mimi nimekuita hapa. Tusameheane mama yangu.
Sawa mwanangu, wala hujanikosea wala nini. Mimi mkiwa na amani na upendo ndo furaha yangu kama mzazi. Sipendi mgombane. Remi, umenisikia?
Ndiyo mama.
Sawa.
Baba Karobo, usiogope wewe na binti yako Karobo. Nimekuletea ujumbe hapo ulipo umelogwa na wafanyakazi wenzako wakishirikiana na mkeo. Sina maana kwamba mkeo ameshiriki kukuloga, hapana, bali umemtumia mkeo kuyajua madhaifu yako, na hapo ulipo umemezeshwa kitu kimoja kinaitwa kateso. Kateso ina maana ni kuteseka, na endapo utakitapika hicho kitu, hapo hapo utatembea, ila ni kazi sana kukitoa hicho kitu katika tumbo lako. Nataka niondoke nikatafute namna ya kukitoa, nitarudi.
Naona una enjoy maisha yako mapya ya ulemavu.
Umependeza sana kwenye hicho kiti. Sasa una option mbili za kuchagua. Moja, ukubaliane na sisi tunachokihitaji. Hata leo hii unaweza kupata muujiza wa kunyanyuka na kutembea. Lakini endapo utakataa, utabaki kwenye hicho kiti mpaka unaingia kaburini.
Kwa hiyo sasa, ndugu yangu, umefikiria nini sasa kuhusu tiba yako ili uweze kurejea katika hali yako ya kawaida? Kwa sababu hii si sawa.
Ni kweli kabisa Nyuki. Unajua Mungu akitaka kukupa tiba anaweza akatumia kitu chochote kile ambacho kipo chini ya dunia. Kuna mtoto mdogo alikuja akaniambia, Baba Karobo, ili upone kuna dawa moja inaitwa Busakula. Ukitumia dawa hiyo utapona. Na kwa jinsi mtoto alivyokuwa akiongea nimeamini maneno yake, lakini shida sasa ni jinsi ya kuipata hiyo dawa. Maana ameniambia hiyo dawa inapatikana kwenye ule msitu wa kale.
Karibu rafiki yangu. Nitafanya juu chini ili babako aweze kupona kama nilivyokuahidi. Usiwe unachelewa kumsaidia babako. Napanga mikakati ili mradi na mimi nisije nikadhurika.
Nakuamini sana, naamini utamsaidia babangu na atapona.
Nitapambana baba mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kuhusu mama, nipo na wewe atabariki Mola. Na wala usiwe na shaka baba, niamini naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona baba. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Ila nakupenda baba, baba yangu.
Mke wangu, umesema umebadilika, lakini mbona toka asubuhi hujashinda hapa nyumbani? Na hata sasa hivi unarudi bado umekuja kufikia nje. Unamaanisha nini? Au ndo naomba msamaha wa kinafiki? Mimi nilijua tu wewe hauwezi kubadilika kiwaraka hivyo. Eti nimebadilika. Hivi ndo kubadilika huku? Na kujua kizibo wewe huwezi kubadilika.
Hapana mume wangu, nilikuwa nimeondoka kwenda kumtafuta anti yangu Karobo. Alikuwa ameenda kwenye ule msitu wa kale, na hali ya kakaangu unaijua, asingeweza yeye kwenda. Na kosa nililolifanya mimi ni kuondoka pasipo ruhusa yako mume wangu. Naomba uniwie radhi kwa hiyo.
Nikuwie razi? Yaani mimi nikusamee wewe? Siwezi nikakusamee maana wewe hizo ndo zako. Yaani wewe kila siku uishi visingizio. Kila siku wewe tu. Mimi nachoka. Na nikwambie tu, mimi kama mwanaume nimeshachoka kudanganywa na upumbavu wako ambao unaofanya. Nimekuchoka Kizibo.
Ni kweli shemeji, Karobo ameenda katika ule msitu na inavyoonekana ameingia kabisa ndani ya msitu, maana sisi tumeenda tumezunguka nje nje, lakini hatujamuona.
Sawa shemeji, nimekuelewa. Lakini ongea vizuri na wewe mwanamke mwenzio, kwa sababu hanipi heshima kama mume wake wa ndoa.
Sawa shemeji, haina shida.
Mke wangu, nipo ndani. Ukimaliza story na rafiki yako utanikuta ndani.
Sawa mume wangu. Yaani hili likunguru linavyonifokea mbele ya rafiki yangu, ngoja nitalionyesha.
Kinachomsaidia baba Karobo ni kitu gani? Na kwa nini namng'ang'ania mpaka leo kuishi na yeye hali ya kuwa ni mlemavu? Sijui nimtoroke, lakini hapana. Nikimtoroka kaka atanisaka popote nilipo, atanirudisha kwa baba Karobo. Ni vizuri baba Karobo akafariki ndipo niwe huru. Ngoja niende nyumbani, nitafanya juu chini mpaka baba Karobo afe, maana sio kupona leo wala kesho, na hii vita ndiyo inaanza.
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda nikawa kilema, na mke wangu baada maisha magumu wakaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku hali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine na kunea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito sidhani katafika. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Umasikini utaisha mapema tu, usichoke mwanangu. Binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu. Nitapambana baba mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kuhusu mama, nipo na wewe atabariki Mola. Na wala usiwe na shaka baba, niamini naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Baba, kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Ila nakupenda baba, baba yangu,